Yaani leo umesema unitembelea asubuhi.
Leo mpaka nije.
Eh?
Mtu hapa niambia nije, sikuja.
Eh. Eh.
Nikasema acha nitumie kazi zangu nije.
Eh, na unaongea Kiswahili kizuri.
Mimi mbongo.
We ni Mbongo. Na huku ulifikaje huku?
Mapenzi.
Mapenzi. Ni nashukuru umekuja kunisalimia asubuhi, ni baraka. Eh, mtoto anabidi, mtoto si mkubwa wa kunyonya saa hii.
Anakataa, analiaga kunyonyaga.
Ah, inabidi asinyonye saa hii, ni mkubwa.
Sababu nipeleka koko yake huko kwa nani?
Koko yake ako wapi? Oh, mtoto Tarime. Oh, ni sawa. Yaani ukatoka Tanzania kote ukakuja mpaka huku.
Mapenzi.
Mapenzi. Sasa unajishughulisha na kazi gani?
Mimi mkulima.
Na mbona sasa unavalisha kama mtoto hivi?
Mtoto sina ungi kulima.
Ah, tunataka tumpe nguo. Asikuwa anavaa hivyo. Na wewe pia usikuwa unavaa hivyo. Tunataka tukupe nguo nzuri, sawa? So guys, today is very beautiful morning. You see this woman with this beautiful kid. They just came to visit me in the morning because they met with my wife and they said they will come and visit us. So this is a really blessing, guys. So we are going to give them clothes. We're going to give them clothes, as you can see. It's really nice. It's really nice, guys. We want to give blessing to this family because you see how is the baby. Mambo, this is the baby.
Oh, my Mm.
Hii kwanza ni
Wow. So we have some clothes that we want to give them. Yes. So umesema jishughulika na nini? Kulima tu. Unaitwa nani? Mary. Na mtoto? Mtoto anaitwa Ayubu. Na iko smart. Tunataka tukupe nini? Tunataka tukupe hizi nguo na ukuu unavaa unapendeza. Tusikuje tukuone tena hujavaa nguo, sawa? Ah, long hautavaa. Long hautavaa.
Mimi sivai.
Atamvalisha tu. Long hauvai.
Huyu anavaa.
Huyu anavaa, si ndio?
Wewe uvae nini? Mimi sijawahi. Tunavaa na nini? Mimi mtoto wa pasta. Sijawahi.
Tuwe mtoto wa pastor. You know that she's saying that she doesn't put the trouser, you know, she's a Christian. The daughter of a priest. They don't put the trouser.
Wewe ndio utoe.
Eh?
Pelekea Mungu. Sasa na wewe utabariki na Mungu.
Upelekee hata mzee.
Sasa atapenda.
So these are the clothes that we want to give them. These clothes are from my wife, all of them. And some clothes from my son. So we're going to give them. They're really beautiful, guys, as you can see. Oh, nataka bed sheet. Oh, sawa, hebu muangalie bed sheet. You see, this is very beautiful. Tunataka tuogeshe huyu mtoto, tumvalishe nguo, sawa?
Maji ya moto
E, maji ya moto. E, sawa.
haogi baridi.
Aoge baridi, wacha. Tutaweka maji moto.
Hataki.
Ah, mama ndo atakuogesha. Sawa?
Hataki.
Wewe ndo utamuogesha, si ndio?
Kuogesha kwa maji ya kawaida, uwe moto, ukuwe msafi.
Eh, ukuwe msafi alafu tukuvalishe nguo. Angalia, angalia nguo nzuri.
Kubwa sana.
Angalia nguo nzuri. Angalia.
Unaoga afu unavaa nguo.
Shika uone, angalia vile nzuri. Shika angalia. Ah, shika.
Unaoga maji ya moto afu
Naona nzuri, smart.
Uoge uvae, si ndio?
Uoge uvae hiyo. Sawa?
Mpa shanga apeleka mafuta.
So guys, it's really beautiful, like this is my house, and this woman came to just visit us in really early in the morning because she met with my wife, and she told my wife that she's going to come and visit us. And as you can see, it's yes, we need to say we need to give back to the community because the mother is okay, is doing farming, but because of the life, how they live, guys, this is a kind of poverty. But I like when I met when I one day when I met them, I asked why she doesn't wash the baby. I think it's because of the problem, huh? You know, the problem. I think, I don't know if it's depression. Yes, so we want to give the clothes. You see, this is very beautiful. This from my son. So we want to bath him.
And then we give him this very beautiful clothes. Hii ni nzuri, si ndio? Eh? Nigote. Na wewe usitaki kukuona unavaa hizi nguo. Umesikia? Kuanzia leo mtoto sitaki nipate mtoto amevaa hivi.
Mimi nitaanza na hii.
Ya gani? Hii. Unaona vile ni nzuri. So sitaki ukuwe mchafu na sitaki mtoto akuwe mchafu, sawa? Sawa?
Bado hujachukua viatu.
Viatu mangoja tutaangalia kama mke wangu ako na viatu atakupa, si ndio? Nataka leo upendeze. So guys, I'm telling the mother that she should take care of the baby, and also they have to be clean. Always they have to be clean because this is not good. It's not good. You can see, guys, this is not life. This is hell on earth. So we were just, my wife is warming water so that the baby boy can take shower. Like, uko una nini leo siku ndapata huyu mtoto wako amevaa hivi, tutakosana na wewe.
Mimi siwezi anaenda kuitoa. Sasa tu kutoa.
Tutaitoa saa hii.
Hakuna na namna ndio maana unaona anavaa hivi.
Ukweli, na usiwahi tupa nguo tunakupa.
Sasa
Umesikia? Wewe mwenyewe nataka leo watu waone vile umependeza, umevaa viatu, wakikuona hapo kwenye mtaa unasema mke wa Deo, mke wa Deo, si ndio? Eh? So guys, we want to help them by Acha kae hapa. Kaa hapa. Kaa hapa, kaa chini, kaa chini, kaa chini, uotelee jua. Guys, this is what the baby was Was dressing, guys. It's hell on earth. This is really, really, really shocking, and it's really emotional. And a human, especially a baby, cannot dress like this. You know, this is crazy. The world, I don't know what is happening. Yes, but guys, sorry, because it's too, like the mother is saying that he doesn't like taking shower, and the mother does not, he takes shower after every 2 days a week, and this is not really good. He maybe sometimes they don't take shower, as you can see. So we want to try to talk to the mother so that for them to be clean. Hygiene is very important. You see now the baby is healthy. So I will be checking on them because they just live close to my, close, not far from where I live. So guys, thank you so much. I would just wanted to help this family. I take my time to with my wife to support them. So this what my wife will be doing is just to go and check the family if they need clothes or if they need food. We can share with the little that we have to give to this beautiful family, guys. Especially you see the baby is so, so beautiful. So let's dress, let's apply some gels and dress him with the new clothes. Yes. Atavaa gani? Acha tumvalishe hivi.
Hii mama anasema.
Avaa hivi, unaona haka?
Really?
Amekapenda.
Haka ni kazuri. Wacha. Ah, naona anafurahi.
Haka
Anapendaka nguo huyu, huwa analilia.
Ah, uko unamvalisha kidogo kidogo.
Kuoga ndo issue. Nguo anapenda kabisa.
Uko unaoga sawa? Acha hebu acha unajua mjaribu. Acha ni. Haya. Ah.
Umempaka mbaki.
Bado uso na mikono. Baki mikono na uso na nywele.
Hapo.
Nywele bado.
Anjo.
Anapenda nguo huyu. Hata kwa chenge hata.
Anjo.
Huyu sawa nkuinshu.
Njoo nikupake, mimi ndo auogi.
Auogi anakupaka tu.
Auogi, auogi maji. Hebu toa hii nini? Toa hii besheni.
Hizo vitu zake.
Haya, nice. Haya. Alafu tunavaa hii. Good boy.
Wewe umekuwa msafi.
Haya, na huku.
Mlete viatu.
Ah, smiling.
Mbona viatu?
Ah.
Viatu ndio vimemharibia.
Unaona vile umeng'ara?
Ah, angalia.
Smart.
Beautiful, beautiful. Eh? Unafanya hivi, eh? Beautiful, eh?
Eh.
Wala, yule mwenye alikuwa analia.
Eh.
Kai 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 kai.
Sasa amenyamaza.
Wewe amekuwa mrembo ba. Aya.
Unaona vile umeng'ara?
Mtu ni mavazi bwana.
Eh? Sasa nikupake.
Hakuna mtu mbaya.
Eh.
Maisha.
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 Na huku naangalia huyu mtoto.
Cheki wewe amekuwa mrembo.
Wow, my new baby, eh? Angalia pia, angalia pale. Sema bye. Yes, guys. They're very, very happy.
Viatu, vitu mnunulie viatu.
Yes. So we're gonna buy some shoes and some more clothes for the family. So for today, we just wanted to give them the clothes from my family, the clothes from my kids, and the clothes for my wife.
Ona na nimemega mikono kwa mfuko.
So hey, nice, beautiful. Hebu angalia. Njoo tutembe.
Wai, nitatire kuseka.
Njoo tutembe. Njoo tutembe. Beautiful. Wow. Wow. Really nice. So guys, I'm gonna talk, I'm gonna always, my wife is gonna check them to talk to the mother so that they can be always clean, take care of the baby. Umesikia? Nisiwahi kupata wewe ni mchafu hata wewe. Nataka uende uoge, uvae nguo.
Nivae. Yaani mimi hapo nakwambia nimeamua kabisa kuvaa kabisa nipendeze.
Eh? Upendeze sawa? Alafu
Bado viatu.
Aoge saa hizi.
bado viatu.
Huyo angeoga leo.
Hata wewe tutakupa maji uoge, si ndio?
Viatu.
Nataka viatu.
Mpe hata yeye aoge avae achukue video kali tu.
Haya.
Nioge hapa ili nichukuliwe.
Uoge hapa.
Nipelekea
Kidogo hivi ndio nimemwaga.
hizo longi za kuenda kwenye mkesha hizi. Kanisani. Sasa sitazigawa, nitakaa nazo tu. Hata nikitaka kwenda sehemu wao kuna kuwaga na mikutano hapa kanisani kwetu.
0769.
Tunavaa unaenda.
Unaenda kanisa gani?
Kanisa ya huku Chochoroni huku Nyambari.
So we are giving the shoes, eh?
Makanisa inaitwa ile iliyoko kwenye Mwenye Bwana, unajua ile
The new socks and the shoes.
The boy is really happy, guys. You can see the
Sasa kuandaa wiki wamefungua ndio yangu ndio naenda tena.
arm in the pocket.
Ndio sasa unajua nguo zilikuwa zimekosa nashindwa kwenda.
Haya.
Sasa kwanza Jumapili nilikuwa siendi kwa sababu ya nguo. Sasa utavaa nini?
Haya, amka.
Watu wanapendeza, wewe unavaa kanzu, unavaa nini? Inamtosha.
Si nitamtosha.
Sasa kwanza Jumapili tutaanza kwenda kanisani.
Haya.
Hello. Hello. Uko wapi?
Sana.
Suzi hapa. Suzi.
Wow, so beautiful. Now let's walk. Let's tembe. Tembe. Haya. Haya. Like a boss, like a boss, like a boss, like a boss, like a boss. Yes, guys, now with the new shoes now. Really nice. Yeah, amefurahi. He's so, so happy, super happy. Njoo, njoo nisalimie sasa.
Umeng'ara.
Eh?
Babu umeng'ara.
The boss, I got yo, diding, diding. Acha nikubebe sasa. You see the big change.
Naibu amefurahi sana.
Sawa, nenda kwa mama aende kuoga. Hold.
Mizi. Haiko mizi. Hiyo nini kwa wapi nini ya
Hey, now you see the mother, guys, eh? With the new clothes, eh?
Kwa shahidi kwamba ni alivaa.
Yaani umechafua nguo baba na vile
Eh.
Mero.
umeng'ara.
Tanu sucha.
Re.
Usitembee tembee ukimwi.
Unakaa wapi? Nikae wapi?
Now make sure unakuwa msafi kila siku, sawa?
Unakuwa naoga.
Guys, you see now the different, the son, and now the mother there is with the new clothes from my wife's clothes. Very nice, beautiful, guys. Yeah, they are so happy. Now make sure every day you take shower, sawa?
Eh?
Ha? Mnaoga kila siku.
Watu naoga kila siku.
Kila siku. You see now, guys, the difference now. I'm very, very grateful and happy for the baby. Mtoto wako anaitwa nani? Ayubu. The boy is called Ayubu. Na wewe?
Sufuria nyanchama.
Na wewe unaitwa?
Mary.
And the mother is Mary. So Ayubu and Mary, the mother. So beautiful, guys. You see now the difference. Yeah, and the boy is very happy.
Huyu mtu bado hacha.
Sasa unaona vile umekuwa smart.
Ni maisha yanakuwa magumu.
Maisha inakuwa magumu.
Sura mbaya.
She's saying life is so hard.
Nywele kumbe ni nyepesi. Kazuri.
Ni mazuri. Ni mazuri.
Upendi kusuka wenyewe.
Mkangi.
Kwa nini?
Pendi tu.
Hata mimi ninyoe.
Au usinyoe. Uko nani?
Napendelea kusuka.
Kazini, uko kwenye kazi.
Akang'ala kweli.
Si wewe ndo mwenye ng'alisha.
Sasa hii nywele imetemeka. Nywele imetemeka.
Wewe.
Na wewe baba.
Sasa upendi. Sasa sina video na wewe, sasa nakuwa mwenyewe.
Unaona umeng'ara.
Wewe kama mwenye boma.
Haya. Yeah, so guys, this is the courtesy from my wife, Masai.
Kuja hapa.
And
Kuja babu, kuja.
Hapa mbele.
Hatukutoshi.
Kuja kubebe au nini?
yeah, you see, guys, now they're different. They are very clean. Masai, can you tell them what is your thought and which advice can you tell the family?
Sasa ukuwa unaoga kila siku, unaosha mtoto na mzoe maji baridi. Si ndio?
Inabidi
Juu usipoosha moto sasa si mtaoga.
Itabidi nizoee baridi.
Na kizungu.
Umesema unapika ndo?
Napasha.
She's saying that she doesn't take a shower because she's afraid of cold water. And sometimes she doesn't cook. So if she doesn't cook, because the time she's finished cooking is when she boils some water and take shower. So when she doesn't cook, it means she will not take shower. Because she can even take shower once a week. Unaoganga mara ngapi kwa wiki?
Mimi hata nilikuwa nimesahau kuoga.
And she says she can't even remember the last time she took.
Mwambie mwaka mzima umeisha sijaoga.
1 year. Ah, ukweli.
Mungu mmoja.
Ah.
Mwaka mzima.
She's saying that she's stayed for 1 year without showering. 1 year.
Naosha tu kichwa, miguu naondoka.
Oh, you take shower on your head and feet, and that's it.
Kichwa. Basi.
But she will be showering. I'll be checking on her every day.
Mwambie leo nimeona maajabu.
She's saying she's seen the hand of God today. She's seen God with her eyes, miracle.
Miracle. Hizi maajabu umeziona kutoka kwa nani?
Nimeshangaa leo nimeoga, maana hata sijai kuoga. Hata nikadhani nikioga nitagonjeka. Naona niko sawa.
Lakini tunaona uko sawa.
So ukuwa unaoga, be taking shower every day, take care of the baby. Sawa? So guys, thank you so much. This is a beautiful family, the courtesy from my wife. Thank you. May God also bless my wife because he's the one who did all of this, taking care of the baby and also asking the mother to be taking care of the baby and all like the clothes. As you can see now, they look very clean, very, very, very beautiful, guys. Also, my wife also gave the shoes. As you can see, very beautiful shoes. And also the boy. So it's really nice. So guys, say thank you so much for watching my videos, my returning subscribers, and all people that are supporting me. Guys, all we are doing is to give, we are giving back to the community. So thank you so much and may God bless everyone. Utaambia nini watu? Hebu ongea.
Mimi nimeona maajabu.
Eh. Umeona maajabu?
Maana nilikuwa nadhani nikioga nitagonjeka, niko sawa.
Uko sawa? Ah. Na uku unaoga kila siku na mtoto pia. So guys, thank you so much and may God bless you. Bye bye. Sema kwa heri.
Bado tunasubiria zawadi yake mzuri.
Zawadi gani?
Alituambia atatupia 100 jana.
Nani?
Atawapa, atawapa.
Jana.
Haya, sawa.
Jana niambia barabarani, nimeomba 100 akakataa, akasema atanipa mpaka mke wake akiwa.
Atawapa.
Ya chakula?
Oh, ya chakula hiyo.
Oh, so yeah, I'm gonna also give them some money so that my wife can go and buy food for them.
Hamna. Hamna.
So thank you so much. They're asking me if I can buy food for them. So we will go and buy some food for them. So thank you and may God bless you.